Kifara Kapenda Kiki nikizungumza à partir ya Uvira, à partir ya Burundi kwenye tumekimbilia. Ni presque mwezi mzima tumevamiwa na watu, kila mtu alikuwa na yake mawazo mbalimbali. Wengi walidanganyikwa wakawaza kama réellement gisi walikuwa nawaambia kama wanakuja kukombolewa. Mwezi moya après tumeona kama haikuwa ukombozi. Tuna regret ya kwanza ni ya kuona kama Uvira imerudia nyuma zaidi ya gisi ilikuwa ya de cela un mois, malgré magumu mbalimbali tulikuwa nayo, mais Uvira ilirudia puisque mwezi mzima wenzetu wamekaa pale, kazi yao ilikuwa ya kupora mali ya Wakongomani. Na heureusement mwenye kuwaongoza yaani Rais Kagame na régime yake amejitosha hadharani ya kusema kama haiko vita ya ukombozi iko nayo Kongo, ni vita ya kuweza kutafuta kukamata udongo yetu, yeye anaita udongo yao. Nafikiri pale kabisa amehakikisha kwa wakongomani wote kama anaonesha nature ya hii vita ya kuvamiwa. Haikuwa vita ya kutugomboa, ni vita ya kutafuta kutunyang'anya udongo. Ile ni clair na tusitie débat kwa hilo. Na imeonekana kama sisi wakongomani pendant miaka 30 tulikuwa tunajiuliza hii vita itaisha aye, mais comme tuko na bababu wenye kuwa na Mungu, ule Mungu wa bababu ule leo njo anatuletea victoire tuko nayo leo kupitia rais wetu Antoine Felix Tshisekedi. Niliwaambia wa ndugu zangu, par rapport ya ngambo yenye mambo tuko tunaona, tumpatie rais wetu confiance, puisque amejua kwenye ugonjwa wa hii vita miaka 30, amejua kisa origine ya ile vita, na tayari ameingia. Watu wamesema mingi sana par rapport ya démarches mbalimbali alikuwa nayo. Mais kwa leo, wandugu wangu, nashukuru sana na waféliciter wa ndugu yangu wenye kubakia pale sur place leo wako wanafêter victoire ya ile démarche yenye président de la République aliweza kutambua kama hii ugonjwa inaweza kaisha, na tuko naona kama ugonjwa inaanza kuisha. Tulisema Uvira ne tombera jamais, na watu hawakucomprendre jua nini tulisema vile, na tulipia kuongeza tukasema kama Uvira ndio kwenye vita itaishia, na Uvira ndio tutakuwa wa kwanza kuangalia jinsi gani ya kuandika ukurasa mpya wa historia mpya ya Kongo yenye puisque Est ya République ilivamiwa pendant miaka 30, tumepoteza, na leo tuko tunaenda vers la victoire. Sasa wa ndugu zangu, unajua kama des fois furaha ikipita inakaa inaleta maazari. Imeonekana kama hali yenye muna vivre leo, mwana mnaamuka mnasikia après ba pillage, après basha kutupora mali, mais mnasikia wale waporaji tayari wamejitosha, wamejiretirer. Certes wamejiretirer Uvira, mais kando kando wangaliki signalés. Na sisi watoto wa Uvira tuko watoto wenye tunampenda Mungu na tuko peuple résistant. Unajua mkanisa wanatufundisha kama shetani ama ba démon bakikuingia, bakikutosha wale ba démon, wale ba démon habaendagi mbali, banaendaka pembeni, banatafuta tena njia gani batarudilia emo, na wakirudia batarudia maelfu. Njo ile mfano inaniinspire ya kutafuta kuwaonesha watoto wa Uvira kama tuko na responsabilité kubwa zaidi. Na pako ingine expression inasema kama mwenye kubeba mayai achezaki mnjia, hawezi kutukanana mnjia, puisque ilisifia kwetu distrait ile mayai anaitia chini, mambo yote inaribikia pale. Donc c'est-à-dire président ametuonesha njia, na njo kila wakati niko naendelea kuambia kama watoto wa Uvira tuko na intérêt ya kuwa nyuma ya président wetu. Wanjanja wanafika wanatafuta kutuonesha kama ule haiko président, ceci cela cela, njo nia yao ya kutudistraire juu baendelee kutugandamiza. Mais sasa leo tu comprendre kama ile victoire mko mnafêter pale, hakuna lisasi lilia, hakuna mtu fulani anaweza jiprétendre que mimi grâce ya mie njo nilifanya hii vita naisha. Hapana, ni juu niliwaambia l'autre fois ile mambo ilifanyika États-Unis, Washington, haikuwa mza. Hapana. Kama mnaona gisi wa président walijitanda pale, hapakuwa wanafanya théâtre, hapana, balikuwa mu engagement moya très sérieux, na njo yenye inatosha bale bavamizi inawatosha pale. Mais mnajua depuis walianzaka bako na sababu sababu tu sababu sababu tu na kujitosha pale, banaendelea kuwa na masababu sababu kwenye banafichama pale, banachunga sasa sie tulewe furaha na tuanze kufanya sasa vile gisi natoka kusema tunafungua milango de façon que ile pepo zimetoka ziturudilie tena. Wandugu zangu, s'il vous plaît, wenzetu wa Bukavu waangaliki mikono yao, wenzetu wa Goma waangaliki mikono yao, mais kwenye mwanzo ya kumaliza vita inaanzia ni kwetu hapo Uvira, na sisi watoto wa Uvira na walika msehemu yote tukuwe sawa gisi wapumbafu, tujishushe, puisque tuko na besoin c'est que effectivement.